Karibu kwenye mwendelezo wa mafunzo yetu kuhusu jinsi ya kuchagua mfuko sahihi wa kufanya uwekezaji kwenye taasisi inaitwa UTT AMIS. Mafunzo ambayo yameandaliwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuwasaidia waajiriwa ili waweze kuchagua mfuko au mifuko ambayo itawafanya kwanza waweze kuishi maisha ya sasa hivi wakiwa huru kifedha, lakini pia waweze kuandaa kustaafu kwao kwa furaha. Katika mafunzo haya nataka niwapitishe katika mfuko unaitwa mfuko wa Umoja, ambao mfuko wa Umoja ni mfuko mkongwe kabisa kuliko mifuko yote ya UTT. Wenyewe ulikuwa ndio mfuko wa kwanza kabisa kuanzishwa na ulianzishwa tarehe 16 Mei mwaka 2005. Na mfuko wenyewe huwekeza katika hisa zilizoorodheshwa na maeneo yenye vipato vya kudumu, ndio maeneo ambayo mfuko huu unafanya uwekezaji. Kwa hiyo malengo ya mfuko sasa yanakuwa, malengo yake, huu mfuko unalenga zaidi wawekezaji wenye malengo ya muda wa kati na muda mrefu. Kwa kama una malengo ya muda wa kati au muda mrefu, huu mfuko ni mzuri sana kwako kwa sababu unatoa muda wa kutosha kujiwekea akiba na kukuza mtaji kwa ule utaratibu wa kudonuliza, sababu unaweza kuweka kwa muda mrefu miaka 10, 15, 20. Kwa hiyo unakuwa unadonuliza kidogo kidogo, huumii, unakuwa huna stress katika kufanya uwekezaji. Lakini pia unampa mwekezaji hamasa na kumjengea desturi ya kujiwekea akiba na kupata faida itokanayo na uwekezaji kwenye soko la mitaji na dhamana. Ndio kitu ambacho inatusaidia huu mfuko, unatupa ile utaratibu ya kujijengea desturi, kwa sababu unawekeza kidogo kidogo, kwa hiyo unakuwa na desturi ambayo unaweza ukawa unajiwekea. So wanaoruhusiwa kuwekeza katika mfuko huu ni Watanzania, awe mkazi au asiwe mkazi, akiwa mtu anaishi mtu mwana Afrika Mashariki, na ni watu binafsi, vikundi, taasisi, makampuni, hata wakati mwingine wazazi kuwekezea watoto wao inaruhusiwa. Kiwango cha kuanza kuwekeza kwa mfuko huu, kwa kawaida katika mfuko huu ukitaka kuanza kuwekeza unawekeza angalau vipande 10. Ndicho kiwango ambacho unaweza ukaanza kuwekeza ili uweze kuwa mwanachama wa mfuko. Angalau ununue vipande 10 kwa mara moja. Inategemea na sasa vipande, bei ya kununua inategemea na bei ya soko kipindi hicho. Kwa mfano sasa hivi imefika karibu 1000 na kitu bei ya kipande. Lakini hakuna kiwango cha juu cha uwekezaji. Maana yake ni kwamba ukishanunua hivyo vipande 10,000, wewe sasa ndio unakuwa unawekeza kwa kadiri ambavyo unaona inafaa. Kwa hiyo angalau kwa mwezi unaweza ukawekeza kama shilingi 8,000 minimum, tuseme 10,000 minimum kwa mwezi. Kwa hiyo ni mfuko ambao unaweza ukanani. Sasa ukwasi wake, kuhusu ukwasi, malipo ya mauzo ya vipande yatashughulikiwa ndani ya siku 10. Kama umeamua kujitoa au unataka kuuza vipande vyako, itachukua siku 10 za kazi baada ya kupokelewa maombi yako. Lakini fedha na hizo fedha zitatumwa moja kwa moja katika akaunti yako ya benki, kwa sababu utakapokuwa umejaza zile fomu utatakiwa ujaze, uweke pia details za benki yako. Kwa hiyo wakati wa kufanya transaction ya zile vipande, pesa itaingizwa kwenye ile akaunti ambayo wewe umesema. Sifa mahususi za mfuko ni kama zifuatavyo. Kwanza, vipande vinauzwa kwa thamani halisi na hakuna gharama ya kujiunga kama tulivyosema. Ukinunua vile vipande 10 ni vya kwako, hakuna gharama nyingine ya kujiunga. Lakini pia ina umiliki wa mtu mmoja au umiliki wa pamoja unaruhusiwa katika mfuko huu, kwamba unaweza ukawa na partner wako mnaamua kuwekeza kwa pamoja kwenye mfuko, it's acceptable. Lakini pia gharama za kujiondoa kwenye huu mfuko huwa zinatozwa 1% ya thamani halisi ya kipande, na urahisi wa kujiunga na kutoka mnunuzi na mauzo hufanyika kila siku ya kazi, yani pale utakapoamua kujiunga au kujitoa kila siku hiyo business inafanyika. Lakini kama nilivyosema kwenye kujitoa kuna utaratibu wake, siku 10 angalau, ndani ya siku 10 ukijaza fomu utakamilika. Na mauzo ya vipande yanaruhusiwa na mwekezaji atapata fedha ndani ya siku 10 kama tulivyosema za kazi baada ya kuomba. Na mfuko unaruhusu uhamishaji wa vipande kutoka mwekezaji mmoja kwenda mwekezaji mwingine. Ukiona kwamba unataka kuhamisha vipande kwenda kwa mtu mwingine, huu mfuko unaruhusu. Ikitokea mwekezaji amefariki, mrithi au mwakilishi au mwombaji wa pili ataruhusiwa kuendeleza uwekezaji huo. Lakini pia mfuko huu ni kwamba katika vipande vilivyopo katika mfuko huu vinaweza vikatumika kama dhamana ya mkopo katika taasisi za kifedha. Ni kwamba unaweza kutumia vipande vyako kuchukua mikopo katika taasisi nyingine za kifedha. Kuhusu utendaji wa mfuko, ufanisi, faida shindani kwa mwaka uliopita, kwa mfano mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 Juni 2023, faida shindani ilikuwa ni asilimia 11.2. Hali ya utendaji wa mfuko kama unavyoiona kwenye graph, kwa upande wa thamani ya kipande imekuwa ikiongezeka toka mfuko umekuwa ukianzishwa, na ukubwa wa mfuko unauona na wenyewe umekuwa ukiongezeka. Kwa hiyo hivi ndivyo hali ambavyo mfuko huu unafanya. So kwa hiyo hayo ni maelezo mafupi kuhusiana na mfuko wa Uwekezaji wa pamoja wa Umoja wa UTT. In case unakuwa una maswali zaidi, unaweza ukaandika comment kwenye sehemu ya kuweka comment chini ya hilo darasa letu ili tuweze kurespond. But this is ndivyo ambavyo mfuko wa Umoja unavyofanya kazi. Actually ni mfuko ukikaa vizuri, kama utatumia vigezo vizuri, ni moja ya mfuko ambao kwa wale ambao wanatamani kuishi kwa furaha baada ya kustaafu, ni mfuko ambao kama unataka kufanya hivyo na kushauri ungeweza kuchagua. Asante sana, tutaonana katika kipindi kinachofuata.